Desturi ya benki kuu nyingine nchini, nchi za nje ni kwamba Benki Kuu tunafanya utafiti na kusimamia maendeleo ya uchumi na kutoa ushauri serikalini. Taarifa ya hali ya uchumi ya tuliyoiandaa ya mwaka 2018/19, uchumi wa mkoa wa Ruvuma unaonekana unaendelea kuimarika, kwani pato la taifa liliongezeka kutoka trilioni 4.5 mwaka 2017 hadi trilioni 4.9 mwaka 2018, na hii ilitokana hasa na kuongezeka kwa uzalishaji katika sekta za kilimo na madini, hasa makaa ya mawe. Pato la taifa la wastani la kila mtu katika mkoa wa Ruvuma liliongezeka kwa asilimia 6.4 na kufikia shilingi milioni 3,112,316. Kiasi hiki kiko juu ya pato la taifa la kitaifa la ambalo ni milioni 2,458,496. Pato hili la wastani wa kila mtu la mkoa wa Ruvuma liko juu ukilinganisha na mikoa ya iliyotuzunguka. Mkoa wa kwanza ni Dar es Salaam, Mbeya, Iringa na Njombe, and then Ruvuma. Kwa upande wa mfumuko wa bei ulipungua hadi wastani wa asilimia 6.7 ikilinganishwa na asilimia 7.9 mwaka uliotangulia, na hali hii ilitokana na kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya chakula hususan mahindi, ulezi, mchele na maharage. Uzalishaji ulizidi mahitaji na kwa hiyo kukawa na ziada. Na shauri pia serikali ikamilishe majadiliano na mwekezaji wa katika mradi wa gesi kimiminika ulioko mkoani Lindi, kwani mradi huu ni utakuwa na multiplier effect.